Mtazamaji wa Super Sun TV, karibu sana benchini, na leo benchini tuko na nani? Endelea kubaki hapo hapo na Super Sun TV ili uweze kuenjoy yale mazuri yote ambayo tumekuandalia. Mimi la kwangu jina wananiita Majimbo wa TZ. Endelea kubaki hapo hapo Super Sun TV uweze kuenjoy yale mazuri. Yes, mtazamaji wa Super Sun TV, kama nilivyokuambia kwamba leo tumemtembelea mpishi. Yeye anashughulika na kitu gani katika upishi wake? Tuko naye hapa Mr. Bite. Habari yako ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Eh bwana, safi sana. Naona kuita Mr. Bite nasikia.
Naitwa Mr. Bites Things Delicious.
Ehe, bwana, tumesikia kwamba wewe ni mpishi au hili jina la Mr. Bite lina maana gani?
Mr. Bites ni bwana vitafunwa kwa Kiswahili, lakini ni maarufu sana kula vitafunwa aina mbalimbali, ila ikaongezeka masuala ya mapishi kwenye sherehe, harusi na misiba.
Ehe. Yes. Aha.
Naam.
Ehe, leo tumeona leo uko katika eneo lako la kazi. Tunaona unapika na vitu kama hivi. Hii ni sherehe au msiba?
Bwana, huu ni msiba wa mama yetu hapa Olorieni.
Ndio.
Kwa hiyo tunapambana kuweza kushughulikia chakula hiki kwa ajili ya maziko.
Kwa ajili ya maziko. Bwana, sasa ina maana kwamba kwa mfano labda msiba kama hivi unatokea unapika kwenye msiba, malipo yake yakoje? Yani kwa mfano labda mimi nikuhitaji wewe Mr. Bite uje kupika labda kwenye sherehe yangu au kwenye msiba na vitu kama hivyo.
In short, mimi naanza kuanzia huduma ya maombolezo. Kwa sababu delivery na hudumia maombolezo kuanzia asubuhi sana mpaka na jioni, lakini pia siku husika msiba kama leo hudumia kama wageni 1000, kila kichwa ni shilingi 1000, ambao kama na wageni 1000 ni milioni 1, wageni 500 ni 500,000, wageni 200 200,000.
Yeah.
Kwa hiyo tunakubaliana tu.
Ina maana kwamba hata kwenye sherehe ni hivyo hivyo, kulingana tu na idadi ya watu ndivyo unavyompa mtu bei.
Sherehe inakuwa inapana inakuwa ni 2000 kwa kichwa.
Aha. Bwana, kumbe ni rahisi sana. Sherehe ni shilingi 2000 kwa kichwa, inakuwa rahisi kinyama yani. Sasa sijui kama utakuwa umechelewa, umewahi kukutana na Mr.
Yeah.
Bite ili uweze kuhakikisha basi sherehe yako inakuwa fresh, kwa sababu 2000 inakuwa rahisi sana, si ndio?
Sawa kabisa.
Na nataka nijue sasa pengine labda 2000 yani kwamba chakula kila kitu unagharamia wewe au chakula kinakuwepo au wewe unakuja kupika tu?
Ikiwa ni 1000 au 2000 wananunua kila kitu.
Yeah. Uh-huh.
Ila ikiwa ni mfumo wa sahani, wananipa hela kulingana na sahani ambayo nitachaji, alafu naenda kununua vitu vyote na mimi najilipa huko huko.
Uh-huh. Uh-huh. Sasa kwa mfano labda sasa vitu vyote unatakiwa anunue Mr. Bite, inatakiwa sahani moja iwe shilingi ngapi?
Kama ni msiba kama hapa mkubwa hivyo wale ambao wana wageni 1000 na nafanya shilingi 4000 kwa sahani pamoja na maji ndani yake, maji moja moja.
Ehe. Ehe. Bwana, 4000 kwa sahani pamoja na maji. Sasa sijui unasubiri nini? Unataka kuanza kuhangaika tena kwanza, sijui maji, sijui wapishi, sijui nini nyumbani, mambo kibao. Kutana na bwana Mr. Bite ili mambo yako yaweze kwenda sawa. Ehe, hebu tuambie sasa kwa mfano labda wewe unapatikana wapi?
Ni bwana, mimi niko hapa Arusha hii na napatikana kwa namba zangu za simu ambazo ni 0763 39 14 31.
Ehe.
Mr. Bites ni MC, ni mpishi, mwimbaji, mtaalamu wa bites, door to door delivery na huduma zingine nyingi za masherehe.
Bwana, huduma zingine nyingi za masherehe Mr. Bite anafanya. Kwa hiyo kama unahitaji MC pia unakutana na Mr. Bite, namba zake zinapita hapo chini. Mwisho wa siku una enjoy kuwa na MC, mpishi na mwimbaji pia. Kila kitu mshikaji anafanya. Bwana, unajipangaje ni kufanya hizo kazi zote kwa pamoja?
In short, sisi kama vijana lazima unaweza kumanage muda. Muda unakuwa unaisha. Finally ni uzeeni. Unapangilia tu masaa kwamba utaimba saa ngapi, utafanya mazoezi saa ngapi, utaenda studio saa ngapi, lakini pia utapika saa ngapi, lakini pia utaenda masuala ya MC saa ngapi. Ni mpangilio tu wa muda na kuwa makini. Muda mwingi kufanya kazi sio kukaa vijiweni na kupiga umbea au bla bla.
Hebu niambie sasa, kijana ambaye anatutazama kupitia Super Sun TV unamwambia nini sasa hivi?
Bwana, naambia vijana kwanza, first of all, hata kama una elimu kubwa, usitafute kazi kwamba lazima upate kazi ambayo ina hela nyingi sana. Ujasiriamali ni kila kitu. Wajiongeze, wasubiri kuajiriwa tu. Kujiajiri ni kila kitu. Mimi hapa niliko namiliki vijana mpaka 50. Kwenye sherehe zikiwa ziko nyingi.
Da.
Yeah.
Bwana, kwa hiyo kuna vijana wa mpaka 50 mshikaji yuko nao. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba Mr. Bite ndo kila kitu kama ulivyomsikia hapa, na nikwambie tu kwamba mwisho wa kipindi hiki hapa cha benchini kwetu, kwa hiyo ndo mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo endelea kubaki na Super Sun TV uweze kuenjoy yale mazuri yote ambayo yanakuaga hapa, si ndio? Sisi tumemaliza, hatuna la ziada, tukutane tena muda mwingine. Ehe, habari Tanzania. Lile suluhisho la viwanja sasa limepatikana na sio mwingine ni Frank Peter, kwa nyumba iliyo bora na nzuri kweli kweli, unaipata kwa gharama nafuu sana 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 sana. Nikwambie kitu, unampigia Frank Samuel kwa kupitia namba 07 10 88 38 47, moja kwa moja unampata. Bwana, tumemaliza na Frank Peter.
Chezea Frank.